Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakaa katika miji ya Maka na watu ambao walikuwa wanadharauliwa sana katika jamii, watu ambao walikuwa hawana nafasi mbele ya mabwana wakubwa wa Quraish pale Maka, akina Ammar ibn Yasir, akina Bilal ibn Rabah, akina Suhaib ar-Rumi, watu ambao walikuwa wakipata nguo ya kujistiri sehemu ya chini, wanakosa nguo nyingine ya kujistiri sehemu ya juu. Kwa ufupi, kanu yaftarishuna al-ardha wa yaltahifuna as-sama, kama wanavyosema Waarabu, godoro lao lilikuwa ni ardhi, shuka lao lilikuwa ni mbingu. Ni watu ambao ni maskini sana, lakini Mtume ndo walikuwa wenzake, anakaa nao, anazungumza nao. Sasa akina Abu Jahil na wenzake walikuwa wakipita, wakimwona Mtume kakaa na hawa watu, walikuwa wanafunga pua, kisha wanamuuliza Mtume, ala yu'dhika rihu haula, we Muhammad, hukirihiki na majasho ya hawa watu? Hawa watu hawakutii kichefuchefu, hawa watu hawakupi sonono yoyote. Muhammad, uko nao, ina maana umeridhika kuona hawa watu. Ukitaka sisi tusilimu tukufuate, wafukuze hawa. Hatuwezi kuja tukakaa safu moja na watu aina hii, hatuwezi tukakaa mkutano mmoja na watu kama hawa. Atrudhum, kama unataka sisi tuje huko, kila siku unatuita katika dini yako, lakini maadamu kuna hao hatuji. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia wasbir nafsak, vumilia ewe Muhammad, jizuie, isbir nafsak maa alladhina yad'una rabbahum. Hawa watu wanadharauliwa, lakini ndio wanaokuwa na nafasi mbele ya Allah. Sayyidina Abubakar aliwahi kusema maneno katika utawala wake, anasema la yahqiranna muslimun musliman saghiran au kabiran farubba saghirin inda Allahi kabir. Isiwe ada ya Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake, awe mdogo au awe mkubwa. Huenda yule mdogo mbele ya Mwenyezi Mungu akawa mkubwa kuliko wewe. Hakuna katika Uislamu nafasi ya kumwona mwingine hana nafasi au kujiona wewe. Kwa hiyo naambia isbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, hao ndio wanaomuomba na kumwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, ukiwaitikia wale utakuwa tayari wewe umeitikia dunia na mapambo yake, huhitaji tena akhera. Kwa kifupi, ndugu zangu, hizi ni tabia maalum zinazoitwa tawadhu. Atawadhu, kuwa humble, kujidogosha kwa Kiswahili tunaweza tukasema kutawadha. Na mwenyewe Bwana Mtume anasema laqad uhiya ilayya, Mwenyezi Mungu amenipa wahi akanifungulia akaniambia, antawadhau, jidogosheni, kweni mutawadhiin, be humble, hatta la yabghi ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahad. Uwe na tabia hiyo mpaka ujifikie pahali ambapo hutojifakhirisha ukajiona bora juu ya mtu, wala hutomfanyia ubaya mwingine kwa sababu ya kujiona wewe unastahiki zaidi kuliko yeye. Tawadhu. Kwa nini? Sema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allahu wa man tarafaa ala Allahi wada'ahu Allah. Mwenye kutawadha, mwenye kujidogosha mbele ya Allah, Allah huyo ndo atakayemnyanyua, na mwenye kujinyanyua huyo ndo Mungu atamdondosha. Tabia ya Mtume ilikuwa ni tawadhu. Angalia mifano mengi sana imepigwa. Sayyidina Qatada ni mmoja katika mufassiri al-Quran waliobobea, anasema man u'tiya malan au jamalan au ilman au thiyaban thumma lam yatawada illa kana alayhi wabalan yawm al-qiyamah. Kuna mambo huwa yanamfanya mtu yatarafa ala dhawihi wa ashabi wa rufaqai. Zipo sababu za mtu kujiona na zipo sababu za mtu kuwadogosha au Kuwadharau wengine. Zipo miongoni mwa hizo ndio hizo alizozitaja Qatada, sema man u'tiya malan, mwenye kupewa mali, atakayeruzukiwa mali, au jamalan, au uzuri wa sura, au ilman, au elimu, au thiyaban, au hata nguo. Kwa sababu mwenye mali ndio na wengine wote ambao hawana, ikiwa hana akili anaona wale wengine wote hawana akili kama yeye, kwa sababu yeye kile kinachowasumbua yeye anacho, wanachokwenda mbio kwa ajili yake usiku mchana, yeye anacho kwa wingi. Kwa hiyo yatarafa wa yatakabbar. Mwenye mali, mwenye uzuri wa sura, akiona watu ugly anaona hawa wanatoka wapi? Na wengine huenda mpaka wakakufuru kwa sababu ya uzuri wake wa sura na ubaya wa watu wengine. Lakini wengine wana nguo nzuri, alipozivaa mtu anajiona fahari ya nguo amevaa, kama Almuhallab. Almuhallab ni mmoja katika wafalme waliopita, alionekana anasema labisa jubba min khiz, alivaa juba la thamani kubwa. Fakana yatabakhtaru fi mishyatihi, akawa anakwenda kwa mbwembwe. Tabakhturi ni ule mwendo wa kujiona, watu wa Mombasa wanaita gogi, anakwenda kwa gogi, anajifakhirisha. Kaja mcha Mungu mmoja akamwambia, ya hadha inna Allaha yubghidhu mithla hadhihi almishya, Mwenyezi Mungu anachukia mwendo huo, kujiona. Katika Qur'an, wala tamshi fil ardi maraha, ndio wala usitembee katika hii ardhi kwa kujiona, kwa gogi, usitembee hivyo. Allah kakataza. Sasa kwa nini unatembea hivyo? Yule bwana akageuka na guo lake lile, akamuuliza, ama taarifuni, kwani wewe hujanijua tu mimi ni nani? Wewe hunijui kwani mimi? Yaani watu wote hao wananijua, wakiniona wao wananipa heshima yangu, wewe hujanijua tu? Akamwambia, bala aarifuk, mimi nakujua. Unanijua vipi? Asema, awwaluka nutfatun qadhira, mwanzo wako ni manii machafu. Wa akhiruka jifatun, awwaluka nutfatun madhira, mwanzo wako ni manii machafu. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni mzoga unaonuka. Wa anta baina dhalika tahmilu almadhira, tahmilu aladhira, na wewe kati ya hai na kifo unabeba uchafu tumboni mwako. Daurat miyah, toilet ziko ndani ya tumbo lako, unatembea nazo mwenyewe huna habari. Kama unataka nikujue we ni nani, taarifu yako we ni huyo. Awaluka nutfatun madhira, matone ya manii ambayo yakikauka huwezi kutembea mbele ya watu, yanaonekana, utayasafisha tu. Wa akhiruka, mwisho wako, kama utakufa wewe udondoke hapo barabarani, wiki nzima uko hapo, watu watakuwa hawapiti tena kwa Haji Tumbo. Jamani, msipite, harufu kali, kuna nuka. Ni wewe huyo. Wa anta baina dhalika tahmilu al-adhira, na hapo hapo sote tunakaa, tuna vitu tumboni mwa tunatembea navyo vichafu. Huyo ndo wewe. Na kujua yule bwana alivyoambiwa asili yake alivyo, akaona haya, kumbe mimi ndiko niko hivyo. Unajiona tu mbele ya watu. Kuwa mutawadhi, hali yako ni mbaya mwanadamu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya bwana mmoja akisema kumwambia mwenzake, inna Allaha la yaghfiru li fulani, yule Mungu hatomsamehe kabisa, yule hasamehewi yule. Angalia tabia za kujiona mpaka unahukumu watu katika hii dunia. Allah akampa wahi mtume wake, anamwambia man hadha alladhi yataalla alayya, ni nani huyo anayeapa kwamba mimi simsamehe mtu fulani? Kweli kadharauliwa huyo bwana, na kweli anajiona huyo bwana, basi mpe salamu, akhbiruhu anni qad ghafartu li fulan wa ahbattu amala, mwambieni huyo fulani ambaye anasema hasamehewi, mimi Mola wake nimeshamsamehe, na yeye aliyesema maneno haya amali zake zote nimezibomoa, hana hata moja. Aanze sasa upya. Usijiona bora kuliko wengine, hata katika Islam, katika dini, katika ibada, katika uchamungu. Anasema wala tuzaku anfusakum Msijitakaseni wenyewe nafsi zenu, kuwa mutawadhi. Nakupa moja katika kaida ya wewe kufanikiwa katika haya maisha, ambayo waliwapeana makaida hizi wema waliotangulia. Anasema hivi, ukitaka ufanikiwe siku zote, ukimuona mdogo kuliko wewe, sema hivi katika nafsi yako, hadha khairun minni liannahu saghirun lam yudhnib wa lam yajri alayhi alqalam. Sema ukimwona mtoto mdogo, sema huyu ni bora kuliko mimi, kwa sababu yeye ni mdogo, hajaanza hata kuandikiwa dhambi. Mimi hapa nilipo sijui madhambi mangapi nimeshaandikiwa. Sasa huyu ni bora kuliko mimi kwa sababu bado kitoto hiki hakina dhambi. Na ukimwona mkubwa kuliko wewe, sema hadha khairun minni, huyu ni bora kuliko mimi, liannahu, kwa sababu yeye sabaqani fil khairat, ameshazifanya khairi nyingi kabla mimi sijazaliwa. Ameshaswali sana huyu, sasa hivi karibu Ramadhani 40 anazo huyu, karibu huyu ni bora kuliko mimi kwa sababu ameshatangulia kwa mema mazuri kuliko mimi, ndio mwanzo naanza. Ukiwa na policy hii, hutomdharau mtu akiwa mdogo au mkubwa. Ama ukijiona wewe kwa sababu fulani fulani ni bora ukawadharau wengine, ndio utafikia hapa. Yule hata akiswali sala zake hazikubaliwi, yule hata akiomba dua, yule hata kwenye feni haifiki. Yani wewe uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umeona watu wengine hawana maana yoyote, hata wakijitahidi. Kun mutawadhian, kuwa humble. Huu ndio Uislamu. Hudhaifa ibn al-Yamani inasimuliwa kwamba siku moja alikwenda katika kikundi cha watu, wakamkaribisha kuswali, wakamwambia wewe ndio imamu yetu, wewe ndio utakuwa imamu wetu. Akaswalisha, akimaliza kuswali tu akageuka akamwambia, jamani, baada ya swala hii siswalishi tena, tafuteni imamu mwingine asiyekuwa mimi. Nilipomaliza kuswali tu nafsi yangu inaniambia eti hamkupata mtu bora kheri kuliko mimi, mkanichagua mimi ndo niwe imamu wenu. Kuanzia sasa ima mtasali wenyewe, mtafute imamu mwingine. Yani kila siku mtu anaisuta nafsi yake, yatawadha lillah. Kila siku mtu sio Uislamu wa leo, sisi ndio sisi, sisi ndio wale. Yani imebakia kusema tu mimi ndio sahaba nilobaki. Lakini katika hayo Uislamu kuna mambo mazuri unakufunza wewe. Tizama.